Bado kuna namna watu hawaamini sana katika swala zima la Zuchu kuendelea kuwa na Diamond, kwamba ana mechi sana na Diamond. Yaani watu wamekuwa wakiendelea kuongea vitu vya tofauti kuhusiana na hilo, kwamba wengi wao wanasema Zuchu haendani na Diamond, yani sio pigo zake sana, na wapo ambao pia wameenda mbali na kusema kwamba Zuchu amemroga Diamond kutokana pia na jinsi yeye Zuchu alivyo na Diamond alivyo. Yani Diamond alivyofika kwa Zuchu na alivyokaa kwa Zuchu pia ni kwamba hawamechi hata kidogo. Sasa hiyo imekuwa ni sababu ya wengi kuongelea hilo swala na kusema kwamba eti Zuchu amemroga Diamond na ndio maana pia Diamond haoni na anamuona Zuchu ni mcute. Wabongo wamekuwa pia na maneno mengi sana katika hili, na wabongo wamekuwa wakizungumza vitu mbalimbali sana kwenye jambo hili hapa, na wengi wao wanasema kwamba the way ambavyo Diamond alivyo alitakiwa awe na pisi fulani hivi, unajua pisi fulani hivi imepanda, sura ipo, shape ile pale, ni tofauti na jinsi alivyo Zuchu sasa hivi. Ni kweli anaimba, ni kweli ni mkali sana kwenye kuimba, lakini alikuwa sio wa kuwa kama hivyo ambavyo yupo, na alikuwa sio wa kufanana ama sio wa kuendana pia na Diamond. Na ndio maana unakumbuka hata kipindi cha nyuma kidogo watu wamekuwa wanamhusisha sana Tanasha kwamba Tanasha ndiye ambaye anaendana sana na Diamond kuliko anavyoendana pia na Diamond anavyoenda na Zuchu. Sasa hii watu wameendelea kuigongelea msumari na wameendelea pia kuongea vitu vyao tofauti tofauti kutokana pia na jinsi ambavyo wao wanaona mitazamo yao. Lakini utakumbuka mahusiano ya Zuchu na Diamond yameanza kitambo kirefu, na mahusiano yao pia jinsi yalivyoanza, kwanza kabisa walianza pia mahusiano yao kwa kuficha mpaka pale baadaye ambapo wakaja kuamua kuanza kuweka wazi. Baadaye watu waliwapokea, by the way, waliwapokea vizuri kabisa, na licha kwamba waliwapokea vizuri na kila mmoja pia akawa amebrace hiyo hapo kapo ya Diamond. Umeona Diamond pamoja na Zuchu, yani akawa amebrace kabisa. Lakini sasa Zuchu ameposti clip kwenye mtandao wake ambayo ana promote ngoma yake mpya ambayo inaitwa Shika. Hiyo Shika, Shika ni wimbo wake ambao sasa hivi unafanya vizuri kila kona ya Tanzania. Sasa katika kufanya challenge ya clip zake watu wamemnyandua nyandua bana, unaona watu wameanza kumdiss, watu wanamuongelea tofauti. Kwa mfano kuna huyu anaitwa Nikki Mastori, yeye ameandika kakomaa uso, alafu akaweka na emoji ya kusurrender. Alafu pia nimeona Mrs Koba, yeye ameandika jamani, haya mama wewe ni mnafiki balaa wallahi, yani akiwa amemjibu pia huyo Nikki. Lakini pia nimeona David Fabregas, yeye ameandika hapa hamna peace, bosi wetu karogwa. Umeona yeye pia ameweza kuongea hivyo kwamba bosi wetu karogwa. Alafu pia Isaka Asia yeye ameandika Zuchu si utumia hata snap, mbona unatuvunja moyo hivi lakini. Umeona. Alafu pia the Larry Kim ameandika dada Zuu anajikubali zake bila filter. Hivyo ndivyo ambavyo pia yeye ameandika kwamba dada Zuu anajikubali zake yani bila filter. Umeona. Sasa kuna mwingine hapa nimeona ametia comment yake ambapo yeye ameandika kweli mjini mchawi nyota. Umeona, anaitwa Diva Wine ameandika kweli mjini uchawi nyota. Umeona yani kwamba Zuchu bana vile alivyo pia ni nyota tu, wala hakuna jambo lingine lolote lile pale. Lakini wengi wanaongelea pia kuhusiana na swala zima la uchawi kwamba amempiga juju Diamond. Na ndio maana pia Diamond amekuwa ni mtu ambaye pia amekuwa naye karibu, umeona yani amekuwa naye karibu, hataki kumwachilia kwa sababu pia ya vile ambavyo pia anamkubali Zuchu. Nimeona pia huyu anaitwa Bonventure ameandika kitoto kina kichwa kama papai, afu akacheka. Afu kuna Real Hayes ameandika hii pisi mbovu sana, umeona hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini kuna huyu anaitwa This is Osha ameandika kweli duniani wawili wawili, huyu dada kafanana na Zuchu au ni macho yangu? Ye pia ameuliza hivyo pia, lakini ni kama ameuliza pia kwa zile kejeli tu, ushanifahamu. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yameongelewa hapo na watu wamehusisha pia kwamba Zuchu amemloga Diamond, na ndio maana pia Diamond mwenyewe amekuwa pia hasikii wala haambiliki kivyovyote vile kwa mtu yeyote, kwa sababu pia ya Zuchu ambapo pia amekuwa Anamuelewa sana, anampenda sana, na wengi pia wanasema kwamba Zuchu sio pigo za Mondi, yani Mondi sio pigo za Zuchu kabisa, maana pisi za Mondi ambazo ameendelea kuzichukua ama amekuwa akizoea kuzichukua ni pisi fulani hivi ambazo zimenyoka sana, pisi zimenyoka hivi, zimesimama hivi, zimeenda huko, yani unaona zile. Sasa bado watu hawataki kukubaliana na kwamba Zuchu anaendana na Diamond, hawajataka kabisa kukubaliana na hawa. Ni mafans ambao pia ni mashabiki wakubwa tu kwenye swala zima pia la muziki wa Zuchu pamoja na muziki wa Diamond Platnumz. Sasa umeona the way ambavyo wabongo wamekuwa wakiongea, na hii sio mara ya kwanza wabongo kumwongelea Zuchu kwamba haendani kabisa na Diamond, kwamba nguvu ya uchawi imetumika yeye kumroga Mondi, na ndio maana pia Mondi amekuwa hasikii wala haambiliki, licha ya kwamba pia Mondi mara kadhaa ashaye kuzungumza kwamba anapenda sana, anampenda Zuchu the way ambavyo yupo so sexy, lakini pia kitu ambacho anakipenda kwa Zuchu ni pale kifuani, na ashakiri mara kadhaa pia hata kwenye baadhi ya majukwaa alipokuwa anafanya show wakiimba naye, kwa mfano kama pale Iringa kwenye Wasafi Festival walikuwa wanaimba wimbo unaitwa Mtasubiri, ni wimbo ambao pia walikuwa wanapiga freestyle pale jukwaani, alafu Diamond akawa pia amesifia kifua pia cha Zuchu kwa mara nyingine. Lakini pia Zuchu na yeye amewahi kukiri kwa mdomo wake kwamba Diamond kwake hajafata makalio kama ambavyo wengi wanasema, ila amependa kifua. Kumbuka pia asha kuingia kwenye mgogoro na Mange. Mange pia asha kuongelea kuhusiana na muonekano wa Zuchu kwamba Zuchu hana muonekano huo wa kumfanya mpaka Diamond atulie kiasi hicho. Kwa hiyo kuna namna fulani pia Zuchu anazifanya mpaka Diamond atulie, na Zuchu akawa amemjibu Mange hivyo kwamba Diamond kwangu hajafuata makalio, amependa kifua hivyo. Umeona? So imekuwa ni mjadala ambao watu bado wameendelea kubisha na watu hawajataka kukubali bado. Ubishi umeendelea kuwa mkubwa sana kuhusiana pia na wawili hawa Zuchu pamoja na Diamond kwamba hawa match, hawaendani. Moja kati ya jambo pia ambalo Zuchu anakutana nalo na anakutana na wakati mgumu sana. Ukiangalia ex wa Diamond Platnumz wote ni pisi ambazo zimenyooka kama ambavyo watu wanasema, na ndio maana pia hata sometimes wamekuwa wakimuhusisha Zuchu wakimfananisha pia na Tanasha kwamba angalia Tanasha the way ambavyo ni mzuri na the way ambavyo ana match akiwa na Simba la Masimba. Sasa huyu Zuchu ni kama hivyo ambavyo pia watu umeona wamezungumza hapo. Sasa sijui Watanzania wanataka mtu awe vipi ama awe ni aje, lakini pia unaweza ukatuachia na wewe comment yako mtazamaji ambaye unafuatilia Marjo Media sasa hivi kwamba Zuchu imekuwa vipi, yani kwa upande wako wewe unaona kwamba Zuchu anaweza, ni kweli ana match kuwa na Diamond, anafaa na vigezo vyote, lakini pia je, kati ya pisi zote za Diamond ni ipi ambayo inafaa kuolewa na Diamond Platnumz? Yo man, hii hapa inaitwa Marjo Media, mimi naitwa Mshamari mtoto wa dada.